Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawad Amour Nassor amesema mpango wa wizara hiyo ni kuhakikisha inaondoa changamoto zote zilizopo kwa wananchi, hususan katika kipindi hichi cha Ramadhani ili kuwapunguzia ugumu wa huduma za maji na umeme. Ameyasema hayo katika kikao cha masheha wa wilaya Mkoani na wilaya Chake Chake, ikiwa ni katika ziara yake ya kusikiliza changamoto katika shehia 68 za mkoa wa Kusini Pemba. Katika hatua nyingine, amesema ni vyema watendaji kuwa na umoja na mashirikiano wakati wa kutatua changamoto kwa wananchi ili zitatuliwe kwa haraka.
Wizara ina mipango miwili mikubwa ya kuhakikisha yafikisha huduma yake ya maji na umeme na nishati kwa jamii. Pengine kuna bomba zimeziba, kuna bomba zimepasuka, pampo imeungua. Alimradi katika kipindi hichi hasa cha Ramadhani, kwa haraka sana tuzitatue hizi changamoto ili wananchi wetu basi waondokane na ile changamoto ya kutafuta maji halafu wakatafuta naftari.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Bi Mwanajuma Majid Abdallah amewataka watendaji wa wizara hiyo kuwa wakweli wakati wanapotakiwa kupeleka huduma hizo kwa wananchi.
Niwaombe tu wale watendaji wenzangu, tuondoe maneno sana, tutekeleze kwa vitendo. Wananchi tulipofikia wametoa imani kwetu sisi, wametoa imani kwa ZAWA, wanasema ZECO, yani mpaka nakuja wizara sasa sote tunakosa imani. Hii ndio inawakera wananchi. Ni haki yao wananchi kukasirika, wanakasirisha. Sisi tunawakasirisha, tunawapa hadithi, tunawapa hatuwapi usemi uliokuwa utasimama pabaya.
Wakitoa malalamiko, baadhi ya masheha wamesema kuwa bado kuna vijiji katika shehia zao hazina huduma ya maji safi na salama pamoja na huduma ya umeme, hali ambayo inapelekea kushindwa kupata baadhi ya huduma stahiki.
Kwa kipindi kikubwa cha kukosea maji, basi pelekea yote ishapasuka. Sasa hiyo iliyoambiwa sasa hivi inunuliwe ni gharama, halafu watu kuchimba mtaro ni dhiki, kwa sababu kipindi kikubwa tumekosa maji. Hawana vya kufanya kwa sababu maji hawana. Si kijiji cha Mchakwe, hata ile visima, yani hata vile visima vya kawaida hatuna. Changamoto ya maji ni shida, ni shida. Hadi leo hatujapata maji. Ukienda kwenye umeme hakusemi. Mimi nafsi yangu nakoishi hakuna umeme, nishaomba mpaka nishachoka. Juzi ninakwenda kwa meneja mwezi uliomaliza huo, basi sijui hata jambo.
Kiwa na umeme na tushaomba sana, lakini mpaka tushafika hadi kupimiwa, tukakatiwa mikoko yetu kutoka Jambangome mpaka Andikoni, mpaka mikoko ishachipua, lakini bado huduma hazijafika.
Vitibiwe, tutumie, kwani ukikosa la mama hata la mbuzi wanyonya. Yatibiwe yale maji watumia. Tunao visima vile vidogo vidogo vilochimbwa milele na watu wakachimba binafsi. Sasa hivi hatupigi kelele sana, lakini yazawa tumekosa kwa
Ni mbovu, chakavu, haifai kabisa. Hata hii leo maji hakuna.
Maji safi shehia ya Jongwe haina. Tumekwenda kuchukua mtaro Kengeja wenyewe wananchi, tukapita Mchakwe, Muambe na kufikia shehia ni kwangu shehia ya Jongwe, lakini maji hadi leo hii ya Jongwe shehia mzima haina maji.
Miundombinu ya maji ipo na maji yanatoka kwa sehemu chache.
Mgao unaweza ukachukua siku 4 kupata mgao. Sasa hiyo siku ya ambayo unatoka mgao, baadhi ya vijiji maji hayafiki.
Kuna kijiji kinaitwa Ufungani, hakuna umeme, hakuna maji.
Inawashwa kisima, kinasukuma maji, inafika pahali yashakuwa na kasi, umeme unakatika, maji yanarudi.
Maji yaliyofunguliwa juzi katika watu wa maji walikuja wakatengeza hii miundombinu ya maji, waliishia Muambe. Na maji leo ninapopita asubuhi yanatoka mpaka Mpene tukule, tuko ndani ya shida sana tu.
Kuja watu wa umeme wakapima, tumeshakuja mara tatu ishapima, lakini bado tatizo lipo. Na wananchi wapata tabu sana, kwa sababu hicho kijiji kimejitenga na kiko mbali. Sasa wahangaika sana na umeme.
Nikiripoti kutoka Pemba, Fatma Suleiman.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.